Out of her, my people. Spiggity biggity biggity bang bang spiddy bang. Veggie man I come fi bring them judgment again. Spiggity biggity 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 bang, bada bang bang, bada bang. Hey, on the streets my brother's dying, and I hear the mothers crying, crying out. And the way that things are going, it seems the beast is going, going down.
This is The Organic Guy, and of course we just wanted to say a big thank you guys for continuing supporting us, and that means liking our content, sharing our content, commenting on our content, reading our blogs, and of course subscribing to our YouTube channel, and most importantly listening to our podcast. And it's one of those things that I would like to recommend you guys. If you haven't listened to the podcast, make sure you post this video first, go listen to it, and come back so that we can continue. So of course, as you can see today, we are a bit sporty, so that means we are going to be high in energy, because this time around we are meeting a very young organic farmer. It's one of those things that he's very passionate about. So if I guess this episode is entirely sort of dedicated to all the youths out there who are trying to venture into farming, and specifically organic farming, or you're already a youth and you're in the business of farming. So it's one of those episodes that are going to give you insights, different criteria or methods that you can apply so that you can ensure that in your different undertakings in the farming world that you're successful. So is a very successful organic farmer, is very knowledgeable. So we are going to have conversation around that spectrum so that in one way or another it will be of great benefit to you. So without further ado, ladies and gentlemen, let's go and meet our farmer. Our guest is from Kabete Organic Gardens. So he's sort of going to introduce himself, then we will continue from there. So asante sana kwa kutukaribisha katika garden yako. So unaweza tu alafu jiintroduce, alafu ndio tuendelee.
Sasa mazee, karibuni sana. Naitwa Patrick Nzioka Onzere, organic farmer. Basically mimi ni farmer full time.
So farming is a full-time job.
Yeah, full time job.
So history ya farming maze, juu tukiangalia saizi the hot topic ni how can people ama how can the government inaweza fanya aje at least ndio i attract my youth to farming. So on your age saizi unaweza sema how old are you?
32.
32.
Yeah.
So in terms of from your perspective, unaona ni kitu gani ile ilikufanya ukaanza kufanya organic farming?
Mimi kwa background, my parents are farmers. So nimekuwa na mentorship yao all through, even though sikuwa na shughulika nayo sana, nilikuwa tu nasaidia pali naweza juu nilikuwa na career zingine. Sasa unapata najua hii inalimwa hivi, inalimwa hivi. Sasa nilikuwa na hiyo background mentorship ya farming.
Okay. Yeah. So oh, okay, and then umesema hapo you ulikuwa na some different careers.
Yeah.
Ulikuwa na career gani hiyo before ukuje full time on farming?
Nilisomea mass communication, nikamajor on film, nikafocus on creative and sports.
Yeah.
So creative zilikuwa drama festival, music festival, I was directing and scripting. Kwa sports tulikuwa tuna cover live basketball, rugby, football, yeah.
Yeah.
So nilimajor in film na production sana sana.
Okay. So in terms of saa ku make your decision, as in saa uswitch kwenda kufanya farming, nini hiyo ilikufanya ukaswitch?
Through the career nilikuwa nayo, nilikuwa na travel sana. Alafu nilikuwa na experience hiyo nature out of town, napata niko Meru, Embu, plus the dishes I was having there, they were totally different na ile nakula Nairobi.
Yeah. Okay.
So nikaanza kuwa na ile Motisha ya hawa watu kwani wanatumia nini? So unapata watu wa mashinani wako so natural and organic, kiko safi kabisa.
Yeah. Chakula yao iko natural tu.
So with time nikaanza tu kupata hiyo interest. So ndo ni switch kabisa. Niko sasa nishaanza ku research about venye products zinaweza kuwa chemical free, what ways naweza tumia.
Yeah.
So ndio nikaingia tu nikaanza kusearch on organic products in the market, nikapata actually Kenya si haiko mob.
Iko major.
Ndio through the research, I took a full year research, ndio sasa nikaingia sasa full,
Farming sasa, kwanza kufanya farming yenyewe.
sasa nikaanza kuilima sasa.
So through that period unaweza sema your knowledge yenye uko nayo about organic farming, it's self-taught.
Yeah.
Ni kitu umejifundisha.
Mi nimejifunza plus nimeattend ACK shows like every town, everywhere kwa travel, farm visits, farm tours, naenda organization Heritage inakuanga organic, nimeenda kwao nikafunzwa wakiwa na hizo farm training, nikaenda JKUAT, Kenya Institute of Organic, nimeenda huko sile wako na hizo tours na trainings.
Yeah. Okay.
So unapata kuna ile na research bado na gain niki storm out na hawa farmers wengine wako kwa industry.
Yeah. Yeah. So for me, naweza ona like tuko na a bit of similarities between me and you, because also the little knowledge that I have, I feel ni mimi tu nimekuwa nikijitafutia, trying to know more. So there's that a bit of curiosity yenye naona uko nayo about wanting to know more. So for you, unaweza sema hiyo desire ya kutaka kujua more about organic farming inatoka wapi? Was it the experience yenye ulikuwa nayo venye ulikuwa unakula food, ama ni venye ulikuwa grown up na maparoto?
First ni juu ya food. So unapata tukikula huku mashinani, hiyo chakula iko na taste tofauti, alafu ni tamu.
Iko different, yeah.
Alafu tukikuja tao tunapata hii food ina taste kitu ingine kabisa.
Different, yeah.
So ukianza saa, kwa nini nikule ile food ya tao? So acha nianze ku create food safe hata kwa urban dwellers.
Yeah.
Sasa yani ilitoka from myself, sasa ikwe for urban dwellers pia waanze kukula chakula safe, iko chemical free, yani iko tu pure natural.
Exactly. Yeah. Yeah.
Ndio sasa nikaanza tu ku research hivyo, nikagundua naweza make my own fertilizer, naweza tumia compost directly. Kuna vitu nafaa nilime na hivi nalimo hivi pole pole tu, nikajua kuna vermiculture unaweza tumia hiyo worms, kuna hiyo ya rabbit droppings nini, hivyo hivyo ndio nikaanza alafu sasa nikaanza kuiembrace pia, nika change sasa perception ya my neighbors, kila kitu pia wazazi pia nao nikawaambia sasa hii tunaingia full time, lazima mtaacha kutumia hizi,
Yeah. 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 Mentality, attitude. Is a chemical. Yeah.
even though wako wanatumia sana. So kama ni kupanda walikuwa wanatumia hiyo compost ama mbolea ya kuku na fertilizer kidogo kama ile teaspoon,
Yeah. Yeah. So and then venye ulituambia your farm saizi unaita Kabete Organic Gardens.
organic garden, yeah.
What is the motivation behind that?
Hapo ndio Kabete sasa ndio place, ndio pali tuko, ndio love ya journey ilianza, pali safari ilianzia.
Hapo ndio tuko sasa. Okay.
Alafu sasa nimeportion the garden, the land into gardens.
Yeah. Can pretty much see, yeah.
Sasa ikakuwa sasa ndio tukaweka tu sasa location, the organic, the whole,
Your philosophy behind what you do.
alafu sasa the portioning of the land into garden.
Okay. Sawa sawa. So I think that one is pretty much clear. And then in terms of sasa wewe ku-express kwambia your parents that mi nataka sasa kuanza kufanya farming, and in terms of
Ah, niliamka tu, nilimake tu decision kimoyomoyo, siku ya kuitoa ikufika.
so ule
Sasa Ile ilifika nimesare nikabuy seeds zote zile nilikuwa nafikiria. Niliingia tu Agrovet, nikanunua seeds, nikamwambia ndio hizi mbegu hizi ndio nimekuwa nikiresearch on, tuanze kupanda. Tukapanda capsicum, red, yellow, green, basil, red, green, dill, fennel. Actually nilifocus more into herbs juu nilianza kugundua actually hizi spices zote wanatumia zinaleta diseases mob.
Yeah.
So nikaamua acha naingia kwa market na herbs na spices.
So kama herbs.
So ndo nikanunua coriander, tulikuwa tunailima, rosemary tulikuwa nayo, hizo nilikuwa najua, lakini sasa hizi basil, dill, tarragon, sage, sasa mimi ndo nimejifunza sasa kwa research zangu Ndio nikaanza kuzipanda.
On the process.
Sasa zikiendelea na zinacha, ananiuliza kwa nini huendi kazi? Ndio sasa nikamwambia aje, niliquit lakini bado niko.
Okay.
Ndio hii
Sasa hapa ndio nimeamua, hapa ndio kazi yangu. So wali respond aje? Was it walikuwa na hiyo supportive mood ama walikwambia
kwanza walikuwa koshua juu wajua umezoea ofisi ofisi, sasa unakuja kushikashika mchanga, alafu wajua sasa ndio ya farming haikuji, si kama ile unajua unaenda Monday ka 15th uko na kado, end month uko na do.
But then
Ya farming unapiga hata miezi 3 4, alafu sasa unapata nimepanda kitu hata mimi mwenyewe
Hii lazima ukuwe patient, eh? Hujaitumia.
sijaitumia, so lazima ni experience kwanza, alafu sasa ndo nitafute venye zitaingia kwa market. Sasa ikabidi nipande the traditional vegetables. So now ndio sasa hii herbs nipate soko juu sasa nishalima. I had to think way forward. So nikapanda sasa the traditional vegetables.
Okay.
Sasa nikapanda mrenda, mtoo, terere, managu, kunde, saga, sukuma, spinach.
Yeah.
Sasa niko natumia hizo mboga to sell the herbs.
The herbs, yeah.
So niko napeana free samples. Alafu naelezea client hii inatumikanga hivi, importance, venye anafaa itumie, inatumika aje.
Yeah.
Sasa with time napata client anaendelea kubuy mboga. Sasa inafika point ameshazoea ile spice, ameacha kutumia hizo za kampuni, hizo spices za kampuni.
Love.
Sasa nikaanza sasa napata referrals hivyo hivyo, na bado mimi naendelea kujua more about the herbs and the spices.
Oh, yeah.
So si tukianza tulikuwa tunaingia into farming juu ya spices na herbs.
Yeah.
Yaani tuko nataka tutoe wasee kwa kutumia zile za shelves, zile za chemicals.
Yeah.
Sasa tunapata watu wengi wajui hizo herbs. Wanajua tu coriander. So ndo pate mtu atatumia dill, lazima umueleze, umfunze, umwambie importance nini.
Yeah. Alafu yes, unampatia.
Na with time wakaanza kuembrace na ndio ikaendelea tu, process ikaendelea tu vizuri.
Okay. So wakaendelea wakizoea, so once wamezoea, it's easier for them now kupurchase such a kind of product.
Kuibuy.
Yeah, so umekam umeanza farming, obviously parents wameona improvement on what you're doing.
Yeah.
So then how sasa for you personally, how does that change? Were you ready for the shift? Hiyo shift ya kutoka job uko wewe uko sure by the end of the month unapata hii kitu, and then saizi una go to environment yenye you know you have to be patient. So how was that mindset for you? Ulikuwa ready for that mindset?
Change, nilikuwa ready for change, but sikuwa na expect itakuwa hivyo. Sasa ilibidi tu nijisukume. Sasa hapo unapata kuna kuwa na patient, na kuwa persistent. Tena kunaanza kupata ile zeal ina cultivate na saa passion inaanza kuingia deep. Juu unapata ni vitu mpya unajua.
Exactly.
So unaanza ku deep into it, unajua hata wale wanalimanga hizi vitu. Sasa hiyo passion sasa ikiendelea kukua hivi, hata unasahau ile aya by the way sina do.
Yeah.
Hivi sasa ile do unapata unai generate back to the to the business.
To the business, yeah.
So unapata unanunua more seeds. Yaani hakuna do inaingia kwa mfuko. Unapewa, unapita unanunua mbegu. Hivyo hivyo.
Yeah.
Yaani ina grow wenyewe.
Yeah.
So unapata unanunua mbegu ya dill, unauza dill, unapata do unanunua coriander. Coriander inakuwa ready, unauza, unanunua parsley, hivyo hivyo.
Yeah. So it's sort of business. The yenye una get after doing a certain transaction, una put back to business, iendelee ku support.
To business. So unapata unakuwa broke, lakini unajua
Yeah, you can see how things will be.
wacha tu, si rahisi, change haikuwa rahisi, hiyo transformation haikuwa rahisi.
Yeah.
Lakini sasa ilibidi unajisukuma.
Yes.
Alafu pia kama wazazi saa ingine wanakuambia, kama umeamua,
Kuna hiyo support, anakupatia hiyo support.
wananipea, wananiambia tuendelee hivyo hivyo.
So and then so I'm guessing obviously at that time ulikuwa na sort of ulikuwa unaishi na your parents.
Nilikuwa na stay peke yangu, lakini sasa venye nilichange career, I had to come to their wing ndio sasa nipate ile full time mentorship.
Yeah. Of course, ndio wakupatie hiyo support.
Alafu tena nitumie land yao.
Yeah. So for them it was easier for them sasa kupatia land sasa wakwambia unaweza, yeah, it's your blessings.
Juu pia wanalima, alafu sasa hao walikuwa bado wanalima na wana supply to hizo supermarkets. Sasa juu zilikuwa haziendi vizuri, sasa wakaona sasa it's my time to take over with my plan B.
Yeah.
At least sasa ni yao, lakini nilikuwa na plan yangu of which walikuwa wananipa ile msukumo, niambia wewe anza yako iendelee hivyo hivyo.
Yeah.
So nikapata niko under them for mentorship na hiyo guiding na mentorship.
Yeah. Kuna hiyo support. Yeah. So yeah, that's very interesting because for a young person perspective, as in for a youth point of view, sometimes it can be very difficult kuanza things from scratch, especially considering hauna hiyo experience ama you might not have enough support from others. So turning into your close friends, your relatives, your families, I understand on how important that can be in trying to grow the business. So another perspective is in terms of now umeingia umeanza kufanya organic farming. So hiyo mambo ya kuanza kucontrol pests, kuanza kucontrol diseases, kuanza kutumia manure. So ulikuwa una buy ama ulikuwa unajifanyia peke yako?
Mwanzo nikifanya research sasa niko na sasa najua na hizo vitu kuunda hiyo foliar, kuunda sasa nilikuwa yes nayo, lakini sasa nafanya kadogo kadogo nione venye ina react nini.
Ulikuwa prepared na hiyo information inaenda.
Sasa na hiyo kwa hiyo process unapata nikajua unaweza tumia urine ya rabbit ina fight hizo vitu vizuri, unatumia ash, yani sawdust.
Yeah.
Nikajua ukinunua mbolea lazima ikue idecompose kwanza before uweke kwa shamba. Alafu mimi nikaona hakuna haja ikaange ina pale hivi worms zina grill huko ndani zina enjoy.
Yeah.
Siri nilete direct to the farm idecomposie pale, nikiiturn mchangangi ikiendelea tu kuicondition pole pole, kama na restore ile juu because nataka kuichange hiyo mchanga ikuwe fully organic, juu bado ilikuwa na zile chemicals, zile fertilizer zingine synthetic.
Yeah. Yeah. Yeah, synthetic. Yeah.
Sasa iko inabidi tuna restore mchanga hadi ikuwe fully organic.
So those are some of the things that ulilearn ukiwa in the process, ukiwa along the way.
Yeah.
So, and for me, that's the beauty of it, because as an organic farmer, new things come up in terms of the kind of pests zinaweza kuattack, weeds zenye zinakuja kwa your shamba.
Shamba hizo.
So you have to be prepared in that kind of perspective.
Yeah.
So pia tukiangalia shamba yako, one thing, it's something that is common to all organic farms is diversity in terms of having different kind of crops in your specific area of the farm. And here we can see that very elaborate in your farm.
So for you, how important is that to being a farmer or being an organic farmer?
One, kukuwa na varieties kwa shamba husaidia sana juu kama mint hufukuza aphids, whitefly.
Yeah.
Ukipata onions zinatoanga ile smell, inafukuza aphids, whitefly, hizo thrips.
Yeah.
Bado unapata marigold, yaani
Zina interconnected sort of, yeah.
unaziingiza ingiza, So unapata pests zina avoid tu shamba yako. Alafu pia ukiweka shamba yako ikiwa safi, unapata hata hizo weeds haziingii. Juu hizo weeds ndio zinatuma hizo pests zinapata place habitat ya kunawiri.
Yeah.
So unapata ukifanya tu shamba yako ikuwe safi, hupati hizo pest mob. Alafu ukiintercrop hizo vitu na hizi mimea zingine zinasaidia juu bado kitunguu utakata uuze.
Yeah.
Marigold hiyo maua yake utaunda nayo pesticide, sile una mix na urine ya rabbit.
Yeah.
So unapata kila kitu hiyo ecosystem yako una create vizuri, hata crops zinaanza kuwa mzuri.
Kuna hizo option. Yeah.
Wewe pia unaanza hata ukikaa tu chini unasikia yenyewe ni kuzuri.
Kuna, yeah. Yeah.
Hivyo hiyo ndio hunifurahisha. Alafu pili, unapata uko na varieties.
Yeah.
So unapata wewe unataka terere, mwingine anataka spinach, mwingine anataka kitunguu, mwingine anataka cabbage, mwingine anataka mint.
Yeah.
So unapata nikiona zote place moja na ni safe, nikikuletea uko nimekusupply vizuri.
Satisfied. Yeah.
Na sijaenda kununua kitu sokoni ile ya sijui venye imefamiwa. Hiyo food safety ni kitu imetudrive sana kama Kabete Organic, juu tunataka urban dwellers sana sana wakuwe na food safe.
Yeah.
Juu ukiangalia hata food handling watu wengi hawajui, na wewe unanunua tu kwa kibanda sukuma, hujui ilipigwa sumu jana ama umeletewa leo.
Yeah. Definitely. Yeah.
Hizo vitu ndio sana zimetuma Kabete Organic ipambane na safe food,
Yeah.
natural food, chemical free, na ni vitu zina build immune yetu juu vile greens ndio mob sisi tunalima.
Yeah. Yeah. So obviously venye umesema ni kitu ina build because it's natural, it has all the nutrients zenye iko supposed to have. Your soil is more nutritious, so when you have good soils, obviously the products will be more nutritious.
The products. Yeah.
Then so imefika hiyo point umeanza kugrow, how does the market respond? Do you have ready market ama ndio sasa tena unaanza kung'ang'ana kutafutana na market?
Sasa hapo sasa ndio kizungumkuti. Market, hakuna market ndio unajitafutia. Na market si ngumu kupata.
Yeah.
Bora umejitolea.
Uko ready kuihustle.
Quality na quantity lazima ziambatane.
Yeah.
Constant supply ni kitu ingine inaweza kukumess kwa market.
Kwa market.
Pili, ile kitu nililearn sasa, huwezi panda kitu ikikomaa ndio uende utafute market. Unaanza kwanza na market,
Yeah.
ndio sasa unaweka vitu kwa mchanga. Unajua naweza peleka vitu hapa vikiwa ready na wako most likely kuchukua.
Unajua. Yeah.
Unapanda ndio unaanza kutafuta soko, utaenda utaweka loss kubwa juu hizo vitu zinaendelea kumature.
Yes.
So hata ukipatanga soko utauza throw away ama utauza kidogo.
Utauza. So it's very, yeah.
Nikapambana tu nayo hivyo hiyo market ya herbs sana sana niling'ang'ana nao, hata si bado napambana juu watu wengi wajui. Huwezi ambia mtu atumie parsley asitumie ndania. Ni sisters anakuuliza, "Ah, hii kitu ina harufu, nataka ile ina harufu."
Yeah.
Yeah, lakini ajui hiyo. So ukianza kumeducate the importance nini nini, ukimwambia, "Oh, unataka kudetox, sawa, fanya hivi, unda hii juice na mint, ama unaweza tumia hii mint, ama kama unataka kuunda chai unaweza tumia peppermint, ni poa tena kwa detox."
Yeah. Tumia hii. Yeah.
So ukianza kumpa hizo importance, anaanza sawa, anaanza kuenjoy sasa. Na yeye pia unaona market inafunguka, yeye akitumia atakurefer kwa mwingine, hivyo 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 hivyo.
Yeah.
Tena hii social media imenisaidia sana
Imekupush.
market wise, juu hapo ndo nilianza kuuzauza before ni create hata page.
Yeah.
Sasa ikafika pale wananiambia fungua tu page ile itakuwa una full time hapo hapo, tunajua tukisearch hii tunapata hapa.
Now update, yeah. Unaipata. Okay, so in terms of marketing, sema msee ujikakamue sana and then make sure your quality yenye vitu zenye una grow and then ukuwe consistent in terms of what you supply.
Yeah. Sana. Yeah.
These are very, very critical points. And then obviously we mentioned about social media. You've said imekusaidia to your advantage. So uko na advice gani leo? Unajua kuna ule msee ako critical about social media, he doesn't know aitumie asitumie. So for you personally, unakuanga na advice gani towards social media in terms of mtu kuitumia?
Social media jua ni kaa kijiji, ni community kubwa, so ukipost kitu, post kitu wasee wanaweza elewana na kitu ina communicate to the target market.
Yeah. Yeah. To your target.
Na ukipost kitu mzuri ina create audience. Si upost vitu relevant to whatever you are providing, na ita create sasa market yako.
Yeah.
Na Facebook, Twitter, Instagram zote zinasaidia market wise.
Yeah. Yeah.
Siwezi naweza encourage msee bora tu ana post kitu
Kwa relevant kitu yenye watu wanaweza taka.
wanaweza relate nayo na kitu information watu wana miss. Ukiangalia hata most of my posts ziko na za kuencourage watu na kukula hata vitu natural sana sana, na pia vitu zile nauza.
Yeah. Okay. So social media can be a great marketing platform for anyone mwenye anaanza as a youth.
Yeah.
Blackness is on the rising, and everyone compromising, feeding the people poison. Even your organs may hear them I say.